Sasa Mungu ametupa mstari mmoja wa kutafakari mchana wa leo, afu tunaondoka. Mstari huo uko kwenye Mwanzo 41:38, ambapo huyo mfalme alikuwa anaitwa Farao, aliongea neno hilo hilo ambalo mimi leo nimepewa tushirikishane baada ya somo zuri hili la maombi. Na Mungu akubariki mtumishi wa Mungu na kuongeze pale ulipopunguka, lakini pia akupe afya njema tena. Bwana Yesu asifiwe. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Rudia hayo maneno. Farao akawaambia watumwa wake,
Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
hili neno ni la ajabu. Sema tupate wapi?
Tupate wapi?
Adimu. Adimu. Neno tupate wapi maana yake ni adimu. Si rahisi kumpata mtu wa jinsi hii. Huyo ni mfalme ambaye mamia ya watu yanamtembelea kila siku, wanakwenda, wanakwenda, ana wafanyakazi nchi nzima, maana yake anafahamu watu wengi sana. Lakini alipokutana na Yusufu, Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ndani yake? Sasa ina maana Yusufu alikuwa adimu. Uadimu wa Yusufu uliletwa na nini? Uadui wa Yusufu uliletwa na msamaha. Uadimu wa Yusufu uliletwa na uvumilivu. Uadimu wa Yusufu, thamani ya Yusufu ililetwa na kuto kukata tamaa. Tunakumbuka huyu Yusufu nyuma kidogo hapo alikuwa akiwatembelea ndugu zake aone wana hali gani baada ya kutumwa na baba yake Yakobo. Alipofika huko wakasema yule mwana wa ndoto anakuja, wakamkamata, wakataka kumuua. Kaka yao mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Simeoni akasema, hapana, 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 tusimuue ndugu yetu, tufanye jambo moja, tumtupe kwenye birika, alafu akija wale jamaa wanaonunua watumwa tutamuuza. Tukirudi nyumbani tutachukua kanzu yake, tuchinje mnyama, tumwage damu juu ya kanzu, tupeleke kanzu yake. Baba akituuliza tutamwambia mnyama mkali amemuuma. Na kwa sababu alikuwa mkubwa wao wakamsikiliza, wakachukua Yusufu wakamtupa. Biblia inasema Yusufu pale pale anatupwa kwenye lile shimo, pale pale Yusufu aliwasamehe. Ukawa ni moyo wa ajabu sana. Na asingesamehe, maana yake ndoto zake zingeishia pale, kwa sababu amevurugwa akili zake na ndugu kabisa wa damu. Fikiria ndugu wa damu, unawasikia kwa masikio, sio ndoto, wanapanga kukuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo ambalo lilikuwa la ajabu, lakini Yusufu alikalili kile ambacho alifundishwa kwamba nimeambiwa ukiwa mtu wa msamaha umeula. Mwambie jirani, ukiwa mtu wa msamaha umeula. Hilo jambo alilishika sana Yusufu, akasema haijalishi wamepanga waniue, hivi hivi walivyopanga, na neema ya Mungu imemdondokea, wamenitupa kwenye shimo, mimi najua ndugu zangu na nimewasamehe. Mule ndani akawa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona mapito ya Yusufu. Mbele kidogo anauzwa, anapelekwa kwa Potifa. Potifa anamuona huyu ni mtu wa ajabu. Mbona kila kazi inayomtuma ndiyo inayofanikiwa? Mbona watumwa wote nimekaa nao miaka yote, nikiwatuma kazi ni hasara. Huyu kila ninachomtuma ni faida. Huyu anaweza akasimamia mali zangu zote. Akampa kusimamia mali zote. Akampa kusimamia na nyumba yake. Akampa kusimamia na miradi yake. Yusufu anapata kibali ghafla kwa sababu moyo wake hauna mafundo fundo. Moyo wake umesamehe, moyo wake ni mweupe, hana mtu ambaye amemchukia moyoni. Yusufu kibali kikazidi kung'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uvumilivu wa Yusufu unatufundisha kwamba watu wa nje, wafalme, kuna saa watasema, na najua si mbali, si mbali, karibu, si mbali. Wafalme watasema kuna kanisa moja Tumeliona.
Amen.
Tupate wapi kanisa kama lile lenye watu wenye roho ndani yao? Ni watu wa ajabu wale. Ukiingia pale ni watu wa ajabu wale. Na haitachelewa, inakuja. Kama ndani yetu hatutakuwa na mafundo fundo. Mwambie jirani, ondoa mafundo fundo. Mafundo yanaongoza kuondoa kibali. Mungu anasema visasi, malipizi, hasira na magombano ni juu yangu, hata vita nayo ni yangu. Wewe cha msingi samehe, achilia, songa mbele, fanya maagizo yangu, utaniona. Acha kupigana ngumi na watu, acha kujibishana maneno na watu, acha kulala na uchungu kwa ajili ya watu. Watu wanapita. Mwambie jirani, watu wanapita. Watu wanapita. Yaani usisumbuke na mtu, watu wanapita ndugu zangu. Na hapa mimi siko na ubiri, nataka nifanye haraka haraka titi, tunaomba taa huo, tunaondoka zetu kula ugali. Lakini nisisitize, watu wanapita. Usihangaike na anayepita. Kwani ilikuwaje wale jamaa waliokuwa wanamjadili? Baadaye wakasikia njaa, wanaenda Misri, wanakuta huyu bwana ndiye ambaye yuko juu ya vitu vyote, ndio mgawa chakula wa kwanza, lazima usaini kwake. Bwana. Wakasema huyu sio yule ndugu yetu, wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema kwa sababu Yusufu alikuwa ameneemeshwa, amepiga pamba za ajabu, amenawiri ngozi, wakamsahau. Kuna saa maadui watakusahau. Watakusahau afu utawaambia pi pi pi. Fungua, ingia hapo nakupa lift. Asante baba, unawaambia baba gani? Hebu niangalie vizuri unajua. Ni Tito, ni mimi, panda hapo nikupe lift. Kuna saa watakusahau vile Mungu anavyoenda kukubariki. Silaha ni maombi, silaha ni kuondoa vitu moyoni. Mungu ametuambia hivi, sisi ni watu wakubwa. Amesema ninyi ni mzao mteule, taifa takatifu, ni watu wa miliki yangu. Hamna mtu ambaye ametamkiwa maneno hayo kwenye Biblia. Hata wale manabii na mitume wa zamani walitamani kutamkiwa maneno haya, hawakutamkiwa. Haya ni maneno tuliyotamkiwa sisi wa Agano Jipya. Musa hakutamkiwa hayo, wala Yeremia. Na Biblia inasema wali Misri wakachungulia chungulia wajue hilo agano litakuwa agano namna gani ambalo Mungu ameahidi atakaa pamoja na watu wake duniani. Sisi tunamsikia Mungu tukipanda mlimani, tukae huko siku 40, ndio unasikia sauti ka Mungu kwa mbali. Leo wakina nani, wakina Elia waende huko milimani, wakae wanakula siku ya asali, ndio wasikie sauti ka Mungu kwa mbali. Alafu wanasikia unabii kwamba kuna agano linakuja ambalo Mungu atakaa na watu wake wote. Wakasema hili agano basi lifika tulione. Biblia inasema wakachungulia chungulia waone hilo agano ambalo Mungu ambaye wanamtafuta kwa masafa, ndio anaongea neno moja. Leo ameahidi kukaa na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunalo agano lililo bora kuliko agano la wachawi, kuliko agano la waganga, kuliko agano la kale. Tunalo agano bora. Cha msingi, angalia katika maisha yako, kipi mimi kwangu nasikia kinapiga piga kelele, kinoe. Mungu anaenda kufanikisha. Hapa anasema tupate wapi mtu mwenye elimu? Amesema tupate wapi mtu mwenye hela?
Hapana.
Amesema tupate wapi mtu mrefu?
Hapana.
Amesema tupate wapi mtu mfupi?
Hapana.
Amesema tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Nchi ilijaa giza. Unajua kuna wakati unaajiriwa ujamaa na kuangalia huyu jamaa nimempa hela ameleta hadi hesabu mpaka change. Sijawahi kuajiri mtu ambaye akaniletea mimi change. Nipate wapi mtu kama wewe? Utaajiriwa alafu wakati mwingine hautakuwa tena mwajiriwa, utakuwa bosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu anakuajiri lakini hakufungi. Anakuambia bwana, nimekuajiri mimi tu lakini hao wengine wote wewe bosi wao. Kwa nini? Kibali. Nisikilize nikwambie. Kuna kaneno Yesu alisema, msisumbukie maisha yenu. Kanasumbua mpaka leo, mpaka kwa wachungaji. Mimi nimetoka kwa wachungaji kwenye kikao. Na kanawasumbua mpaka wachungaji au kaneno. Wanakatafakari mchana na usiku wakaelewa. Msisumbukie maisha yenu. Mle nini mnywe nini. Aka sentence alo kanatesa.
Kanatesa mpaka wachungaji. Tusisumbukie maisha yetu, maana yake nini? Usiforce ili ule, usiforce ili uvae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una force, force kwa kumtumikia Mungu, bali tafuteni ufalme wake na haki yake. Haya mengine hata ukiyatafuta usiforce. Kama kuna cha kuforce, force kulingana na vile unavyomtafuta Mungu. Force kwenye kufunga, force kwenye kuomba, force, jiongeze, ongeza na muda, ongeza, ongeza. Lakini ukifika kwenye mahitaji ya maisha haya, amesema usijiforce, usijiongeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usile cha dhuluma, usivae cha dhuluma, usikope ovyo, wala usijione duni, wala usikimbizane na wale wanaosema kutafuta. Maana yake wewe tafuta kwa bidii, ila usisahau kanuni ya Mungu. Ndio maana anasema msisumbukie. So msitafute, msisumbukie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ananielewa? Mungu anataka hilo tu. TUPATE wapi mtu kama huyu? Ndio maombi nimeyaleta. Na hili koti naona lina ili nikiomba maombi yakufikie, hebu nilivue. TUPATE wapi mtu kama? Nataka kuwa mtu wa ajabu. Heshimu aliye mbele yako. Unakalili muda wa wenzako, kwamba wenzako huwa unaomba saa ngapi? Nisikilize. Biblia inasema mtaua kuombe wakati unapopatikana. Maana ni wakati wowote ambao wewe unaupata. Alafu hakika maji makuu yafurikapo hayatamkaribia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe inawezekana muda wako wewe ni ndani ya daladala. Piga maombi. Inawezekana muda wako wewe ni pale kwenye kazi yako. Piga maombi. Inawezekana muda wako wewe ni ukiwa njiani. Piga maombi. Inawezekana hamna mtu anakosa muda, ndugu zangu. Ila unapokariri kwamba na mimi mpaka nifike mahali niende pale, nipige magoti pale, ndo niombe pale, unajichelewesha. Kuna mtu masaa ya mchana yake yote yako free, akiamua kuomba anaomba. Kuna mwingine amepewa usiku, usiku uko free kwake, akiamua kuomba anaomba. Mwingine amepewa alfajiri, alfajiri ni free kwake, akiomba anaomba. Mwingine amepewa jioni, kwamba yani mimi kuanzia ile saa 11 mimi mpaka kufika saa 4 usiku sinaga kazi pale. Kwa pale tumia, Mungu atakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimekuwa nikifurahi sana ninaposoma maandiko kama haya. Hesabu 14:24 anaeleza hivyo hivyo. 14:24 nafikiri pale sio anamweleza ni Kalebu kama sijasahau. Anasema hivi, na yeye tena hivyo hivyo. Anasema kwa kuwa Kalebu ana roho nyingine ndani yake, nitamuinua, nitamfikisha katika ile nchi ya ahadi. Mungu anasema wote nitapiga, wala hamna atakayefika, lakini sema lakini. Nataka Mungu aseme lakini katikati ya watu wengi, aseme lakini kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka Mungu aseme lakini. Wale viongozi lakini fulani, wale wanaatoki lakini fulani. Mungu akuhesabu kwa viwango vingine leo kwa jina la Yesu. Aseme hivi, pale hapana, wananikosea, lakini fulani, yule sawa, hanikosei. Soma kidogo, 1 2 3. Mtu mmoja nisomee haraka haraka.
Lakini mtumishi wangu Kalebu,
Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa ana
kwa kuwa alikuwa ana roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote,
ndiyo naye ameniandama kwa moyo wote.
nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki.
Kwa kuwa ameniandama kwa moyo wote, maana yake yuko jikoni anamtafakari Mungu, anaomba. Yuko kazini anaomba, yuko njiani anaomba. Yeye amemwandama kwa moyo wake wote. Maana yake ni kufikiri yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, muda wote ndio kumwandama. Anasema huyu hata niache. Angalia 27 pale, mstari wa 18 tu.
Bwana akamwambia Musa, mtwae Yoshua mwana wa Nuni, mtu mwenye roho ndani yake, ukamwekee mkono wako, kisha ukamweke mbele ya Eleazari kuhani, na mbele ya mkutano wote, ukampe mausia mbele ya macho yao.
Ya. Na.
Wawe nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Naye atasimama.
Ishia hapo. Kuna kitu nimejifunza hapo. Kama vile vile kwa Kalebu na huko Yoshua, Mungu anatuma Musa, anasema tafuta Yoshua, ni mtu mwenye roho nyingine. Halo, kwenye ufalme wa Mungu ni mwiko kujidharau. Ufalme wa Mungu unataka kitu kimoja tu, ujazo wa Roho Mtakatifu. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu, hata kama hujui kusoma, watakusomea na miujiza itashuka. Na watu watapona, na viwete watatembea, vipofu wataona. Wanadamu bwana ni shida sana. Tumepata neema, tumeambiwa Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba kwa kila aaminie. Ukijazwa Roho, ongeza viwango vya kumtafuta. Viwango vikiongezeka, watu wanasema hivi, utakuwa VIP kwa nchi, kwa dunia na mbinguni. Utakuwa VIP. Kuna watu wanatafutwa hawapatikani, waaminifu hawapatikani. Elimu wanayo, uaminifu hamna. Hela anazo, uaminifu hamna. Wapate wapi mtu mwenye Roho Mtakatifu ndiye mwenye uaminifu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae holela, ndani ya Mungu kuna vyote. Ndani ya Mungu kuna vyote. Mungu atakushushia Kiingereza kizuri kama unakitaka, atakushushia fedha za kutosha kama unazitaka. Kwani Sulemani ilikuwaje? Sulemani akachukua baadhi ya mifugo, Biblia inasema akachinja sadaka 1000 za kuteketeza juu ya madhabahu mpya, akaondoka kalala. Kwani Mungu alinyamaza? Akaanza kumfuatilia. Mungu hakulala. Anasema kuna jambo limefanyika Betheli huko, si Betheli, si wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo limefanyika, kuna jambo limefanyika. Mungu anawaza kuna jambo limefanyika. Mungu kila akisema tulia, Mungu akasema hamna, hamna. Ili aliwezi kulituliza. Kuna jambo fulani limefanyika huko. Ikabidi atafute. Sulemani amelala, akamwamsha, amka tuongee. Kuna jambo umefanya mchana. Sema lolote utakalo nitakupa. Sulemani akasema mimi nataka hekima tu baba. Akasema sikiliza, hata kama umetaka hekima, takupa na mali na utajiri na ukwasi. Sulemani hakuhangaika na chochote. Sulemani alihangaika na jambo moja. Nisikilize, usimwache Roho Mtakatifu upesi. Sikilizeni. Hivi leo sasa mabinti hapo wengi, lakini hebu nitoe asili. Vijana leo wanahangaika. Hawataki mzuri, hawataki mrembo, hawataki wanyoa nyusi, hawataki wachola piko, wanahangaika nani nikimuoa ataniheshimu. Hicho kimekuwa kivumbi, sio Dar es Salaam tu, duniani. Nioe nani ataniheshimu? Ni kivumbi kwenye hii dunia. Aje akute umeokoka, una roho wa Mungu ndani yako. Alo, wewe ni dhahabu. Ongeze maombi tutamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda kuomba maombi haya. Mungu akufanye wa thamani mpaka watu waseme tupate wapi mtu kama huyu. Bwana Yesu asifiwe.